Mama, mbona unanipiga kama sio mwanao? Nimekukosea nini mimi?
Afadhali ungenikosea kuliko kunishindisha njaa zaidi ya lisali moja huko gengeni. Kweli Blandi? Hafu unaniita mama. Yaani nakwambia bora usingezaliwa ukabaki tumboni kwa mama yako ukafia huko huko. Nikikupa hela ukanunua nyama nakuta robo. Kumbe una meki hela vyako unakuja kununua juisi hapa. Hivi we Blandi, kwa nini wewe ueleweki? Friji imejaa juisi lakini bado uriziki.
Mama, sijanunua juisi, nimepewa na rafiki yangu.
Umepewa? Ni rafiki gani niliyekuruhusu ambaye unakupa juisi ukapokea wewe? Si nishakuelekeza hamna kunywa juisi ya mtu yoyote wala kitu cha mtu yoyote. Leo hii unachukua juisi unakunywa gengeni.
Ni rafiki yangu, hawezi kunifanyia kitu chochote kibaya.
Rafiki yangu sio mbaya, ni mzuri. Wewe unawajua marafiki zako wote? Unamjua mama na mbaya wewe? Wewe naona unanipanda kichwani. Nakuuliza, ndio kichwa kuleta gengeni? Hivi Blandi, unataka nini mimi? Ni zaidi ya lisali moja upo hapa gengeni. Unataka nini wewe? Naongea na wewe.
Nimefika kwa muda mrefu hapa gengeni, nimekuta hapo, ndio maana nawasubiria.
Blandi, badilika. Sio kila siku kuniumiza kichwa mimi. Naomba uondoke nyumbani. Mtoto huyu pasua kichwa huyu. Ee Mungu nisaidie. Mbona anisikilizi huyu? Au dawa inaisha nguvu? Ninapaswa nimuongezee dozi huyu.
Kipenzi, siku hizi unafanyia kazi wapi? Ujue nimekutafuta wewe.
Lazizi, si nimekuaga naenda kazini, kwa nini unanitafuta?
Sawa, umeniaga. Ina maana hujasikia taarifa ya habari?
Taarifa ya habari?
Nasikia huku mtaani sasa hivi kumechafuka. Kwa hiyo nakuomba bibi wangu ukae ndani usitoketoke ovyo ovyo.
Kumechafuka vipi? Lazizi, hebu niweke wazi.
Nasikia sasa hivi mtu akikugusa bega sehemu yangu inaondoka. Kwa hiyo kipenzi, sitaki sehemu yangu iondoke. Mi bado nakutegemea.
Kumbe hilo nimesikia Lazizi, niko makini.
Sio unajilinda wewe peke yako, hata mimi mwenyewe nakulinda, ndio maana nikawa nakutafuta.
Lazizi, hii ni mali naolinda hapa duniani, sina mali nyingine tofauti na hii. Kwa hiyo naiwekea usalama 100%.
Bebi, nimepata wasiwasi nilivyosikia hizi taarifa, kwa maana sipendi kuishi na wewe ukiwa mlemavu. Mimi nataka tuishi na wewe ukiwa mzima. Kama ulemavu aupange Mwenyezi Mungu, sio binadamu waanza kupanga ulemavu. Nakuomba kwa sasa hivi mwanaume yeyote akae mbali na wewe. Ukiuza machupa yako kaa futi 5 ndio uze hayo machupa, sio mwanze kusogeleana sogeleana, sehemu yangu iondoke. Mimi sitaki hiyo.
Si bega, si nguo, si mguu, si kichwa, anishiki mtu yoyote.
Sawa, na mimi mwenyewe nitazidi kukuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu akuepushie na hili janga.
Sawa, wewe nenda nyumbani. Kwa hili jambo mimi niko makini.
Basi sawa.
Bosi kichefuchefu.
Hey, jamani kaka, ulikuwa wapi? Ulikuwa uonekane jamani?
Yaani sasa hivi wanaume haturuhusu kushikwa ovyo ovyo kwa sababu tunapoteza sehemu nyeti. Unaweza kunishika bega au kushika mbavu, sehemu nyeti, mali zangu zikaenda. Kwa hiyo kwa nini tushikane? Na salamu sio kushikana tu. Kama nilivyokuita hapo, bosi kichefuchefu, habari, hivyo tu.
Kaka, nakusalimia. Ulikuwa wapi? Umepotea.
Habari ya saizi?
Safi, maana huonekani.
Mimi nipo.
Lakini kaka, umesusa hata kuja kunitembelea nyumbani kweli? Sio vizuri mwenzio.
Hapana. Ujue ubize.
Sawa, hata kama uko bize usinipigie hata simu. Labda unijulie hali mimi na Blandi. Kama tuligombana vile.
Hapana, hatujagombana madam.
Usiniite madam, niite mshangazi. Unanitaje madam? Madam, mimi mwalimu wako.
Nisamehe. Nisamehe. Nitakuja kwa niaba yako, sawa?
Sawa, karibu nyumbani.
Na upo njiani vipi? Umetulia au umetega?
Nilikuwa nimepumzika tu kidogo hapo.
Bosi chief chief bwana unanifurahisha. Huo mwili tu ndo ninajua sababu.
Mwili wapi ndugu yangu, maisha yenyewe magumu.
Mwili unakubali huo, pigisha mazoezi huo. Najua umechoka hapo. Maisha umeshayapatia ile unapumzika hapo. Ila sio vizuri kukaa njiani kama hivi, afu kuzingatia wewe ni mtu mkubwa, mtu mwenye heshima zake. Unakaje njiani? Maana kukaa njiani hapa afu watu wakakufikiria vingine tofauti na ambavyo ulivyokuwa ufikirii. Sawa mama? Vipi lakini habari za nyumbani?
Namshukuru Mungu sasa hivi amani ipo kabisa. Tunakula, tunalala, tunaamka kama hivi unavyoniona.
Vipi mdogo wetu anaendeleaje?
Sasa hivi ni mtii, ananiheshimu, yani fanya kama naona.
Kwa nataka kuniambia sasa hivi ana heshima, anakupenda na unampenda kama tulivyokuwa tunatamani mpendane.
Ananiona mimi kama mama yake. Mpaka nashukuru Mungu kwa namna amebadilika Blandi.
Nimefurahi kusikia hivyo kwa sababu ujue unapokuwa unaishi na mtoto au unapokuwa unaishi na mtu ni kama unatoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu, na unapokosa furaha na tabasamu na upendo pale unapokuwa unaishi na mwenzio, huwa haimpendezi Mwenyezi Mungu. Ila mimi nashukuru sana kukuona kabisa unafurahi kuishi na mdogo wetu. Vipi lakini kwenye upande wa kazi anafanya vizuri?
Yaani kazi anafanya hata kulazimishwa alazimishwi. Yaani kiufupi amebadilika sana.
Mimi naamini pale alipo kilichokuwa kinasababisha msielewane ni utoto, lakini sasa hivi ameanza kujua nini maana ya maisha ya hapa duniani. Ndio maana unajiona wewe unajisifia kuishi na huyo binti. Kwa hiyo mimi ninachokuomba ni kitu kimoja, zidisha upendo, amani. Najua utaenjoy kuwa na yeye pale nyumbani. Vipi, unatoka hapa saa ngapi?
Sasa niende wapi? Nilikuwa nimekaa tu hapo napoteza mawazo maana sielewi.
Yaani wewe ukose sehemu ya kwenda? Labda sio wewe. Yaani wewe una sehemu nyingi za kwenda. Ila anyway, kuna duka hapo kwa Mange. Unaonaje tuende kachukue hata soda tunywe?
Mimi hata juisi sinywi.
Basi hata maji.
Labda maji yenyewe naweza nikanywa.
Kwa mwili wote huo hunywi soda?
Sinywi soda mimi.
Kweli wewe mshangazi.
Kapipi, wewe unaangalia na marafiki wa kutoka nao. Kwa mfano huyo dada huyu uliotaka naye kunywa juisi. Hivi unaona ni sahihi kweli kutoka naye?
Kwani kunywa juisi na mtu ni vibaya? Kuna kosa au?
Mimi nilikuwa tu nakwambia.
Huyu ni rafiki mzuri, hana shida yoyote yani. Yaani ni rafiki ambaye anacheka na kila mtu. Anacheka na mimi, anacheka na shemeji yangu Konki, anacheka na Blandi. Yaani anacheka na kila mtu anayekutana naye yani. Mimi naona hana shida.
Yule dada ni mchawi, kigagula, yani gwiji la magwiji. Alafu naona unatoka naye naye anakuchekea, sijui hujui. Usimwangalie sana. Hicho unachokifanya unakosea.
Yaani sijui binadamu wa siku hizi mpo vipi? Yaani mkimwona mshangazi yoyote ambaye amemeremeta, amependeza, amejaza full tank, huku nyuma panaita, huku mbele pamesimama fresh.
Basi hamchoki kumsingizia kwamba ni mchawi au ni mwathirika wa ukimwi. Wewe unamwona kabisa huyu anastahili kabisa kuwa mchawi. Sura ya kichawi imetoka wapi pale? Ukimwangalia mashallah, mtu tabasamu, meno yote anapaka na mwanya kabisa. Alafu unasema mchawi kweli dadangu? Ah, sia. Muogope Mungu basi.
Mimi nilikuwa tunajaribu kukwambia, sina lingine.
Sawa. Unasema ni mchawi. Wewe umemjuaje kama ni mchawi?
Usione kile binadamu anayekuchekea basi ukaona ni mzuri. Yule anaonekana tu kuwa ni mchawi, lakini wewe hapo kwa macho yako hata huwezi kumfahamu.
Ah. Kwa macho yangu mimi hawezi kumuona yule kama ni mchawi. Ila macho yako wewe anaweza kumuona kama yule ni mchawi. Si ndio manake? Hujamaanisha hivyo, lakini umemwona kama yule ni mchawi. Asia, haupaswi kuchambua marafiki ninaotakiwa kuwa nao mimi. Kwa jambo la kuchambua marafiki, unamwacha mtu anachambua huyu anafaa, huyu hafai, huyu anafaa, huyu hafai. Kwa mimi yule naona kama nafaa kabisa kuwa rafiki yangu mimi. Na huwezi kunipangia kwamba Kapipi achana huyu dada hakufai. Sababu tayari ni maamuzi yangu, haiwezi kuwa maamuzi yako. Umenielewa? Kwenye jambo la kunichambulia marafiki, hebu jaribu kustop. Sawa? Unaenda wapi?
Naenda huko.
Naenda huku. Jaribu kufuata mambo yako.
Hivi baby, tunapokuwa tunatembea pamoja, wewe unajisikiaje?
Najisikia burudani.
Hata mimi ninaona. Mimi naona kama dunia yote tumeimaliza. Yaani dunia yote ni ya kwetu. Au unaonaje?
Ha? Yule si Blandi yule?
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda
Bebe. Ah, macho yangu au hujamuona Blandi anapita hapa?
Hapana, sio macho yako. Mimi mwenyewe nimemwona Blandi kapita hapa sasa hivi. Cha ajabu haonekani hapa. Kipenzi, unakumbuka nishai kukwambia Blandi sio mtu mzuri? Tunapaswa kukaa naye mbali.
Hapana Azizi, Blandi sio mchawi, ila tu haya mazoea yangu. Itakuwa nimemisi sana Blandi, ila si unajua kama yule dada yangu.
Hapana, sio kummisi. Mimi mwenyewe nimemisi pia, lakini nimemwona Blandi kapita hapa sasa hivi. Sio kwamba namsema vibaya ifi yangu, lakini mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu. Blandi kwa sasa hivi amebadilika.
Dola, usimwazie wifi yako vibaya. Ule sio mchawi, ni wifi yako.
Sawa, sio mchawi. Huku hayupo, huku hayupo, huku hayupo, wala huku hayupo. Kaenda wapi?
Tuache na wifi. Wewe ushawahi kuona mtoto mchawi? Azizi, hebu acha ubishi. Dadangu sio mchawi.
Konki, hebu jaribu kunielewa. Sio kwamba namchukia Blandi. Blandi kwa sasa hivi ni mchawi. Naomba kwa sasa hivi ukae mbali na Blandi, kwa sababu Blandi anaweza kufanyia kitu chochote kibaya. Mimi bado nakuhitaji.
Mtondoke nakwambia.
Lakini njia hiyo sasa hivi mimi sipiti. Napita huku.
Ah, twende huko huko. Tondoke basi.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we? Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini?
Na zaidi ya hapa nawakaribisha.
Dada, kwa nachungulia dirishani kwa watu?
Mimi nikichungulia, wewe unapungukiwa nini?
Sasa dada, unachungulia ufaidike nini kama sio kutumia akili yako vibaya na kutesa mwili wako?
We mtoto, kwa nini unanipiga?
Sio kukupiga tu, hata kukua naweza kukua na nisipate kesi yoyote.
Kwa sasa hivi habari ya mjini ni kuwa na mwanaume mwenye pesa, na mwanaume asiyekuwa na pesa huyo ni sana baba yako mzazi.
Au maisha ya kitajiri mengine yana shida sana, bora hata nikae kwa huyu mwenye shida.
Yaani wewe kumbe kweli una akili. Hapo sasa ndo naanza kuamini kuwa Mungu hakukosea kukupa mwanaume ambaye hana hela. Yaani mimi nakuletea madini, migodi, wewe unapuuzia. Eti yeye siwezi kumsaliti mume wangu. Hi, kumbe wewe una akili kichwani hamna kitu eh?
Nikiziangalia sheria za kutembea uchi barabarani, ya kwanza kubakwa, ya pili kutamanisha watu, ya tatu unazikosea dini zote za hapa duniani. Dada, ukibakwa unaweza kupata virusi vya ukimwi au kuzaa watoto wasiokuwa na baba.
Unapata wapi ujasiri wa kulala huku mke wako sijala?
Ni ngumu kukubali hii hali kuwa itapita.
Unataka mwambie nini kaka? Yaani vijana sasa hivi mkimwona mwanamke kavaa nguo fupi lazima mchanganyikiwe. Haya, niambie, unataka mwambie nini?
Kaka,
We koma, funga mdomo.
Naona umenizoea, nitakuja kukulamba mikofi wewe.
Picha kila kitu kinaonesha huyu mwanamke hakufai. Naye dada, hayo makalio anatakiwa yaonekane kitandani, sio barabarani.
Kaka, tunaenda vipi? Una hela?
Kaka, ukioa mwanamke muuni ujiandae kulea watoto sio wa kwako.
Hino dunia.
Dada, hii ndio starehe uliochagua hapa duniani.
Zungumzia vingine, lakini sio starehe yangu.
Unaua akili, unafurahisha mdomo. Kweli dadangu, kipi cha muhimu kati ya mdomo na akili? Kila siku nakwambia utakuja kufa na kilo 1.
Nife na robo, nife na selusi, wewe hayakuhusu. Endelea kunifuatilia fuatilia nyuma kama kimvuli. Ipo siku, si unaniona mimi mweusi, utaniona mweupe.
Dunia sasa hivi, walimu tusipokuwa makini, mtakuja kutembea na chupi sokoni au barabarani.
Ni ngumu kukubali hii hali kuwa itapita.
KAPIPI OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii KAPIPI OG.
Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome KAPIPI OG.